Majengo au Kanamai?
Ya Mombasa.
Oh, Majengo Mombasa. Umetoka Mombasa, umekuja nani?
Changu pale.
Yupi umekuja naye?
Huyo amevaa Nike. Huyo hapa mdogo.
Huyo mdogo pia naye na yule. Huyo si nilikuona wapi wewe? Hapa kanisani? Eh? Nilikuona nishai kuombea mahali, sijui ni wapi, sijui ni Mombasa ama ni hapa. Oh, kwa hivyo umetoka Majengo Mombasa. Wow. Si ni baraka hiyo. Nilikuombea mahali.
Nilikuwa na mtoto
Kitu. Ulikuwa unaabudu?
Na mtoto before nitoke Kenya.
Ukaenda Mombasa.
Nilipata kazi.
Ukaenda Mombasa. Nakumbuka hiyo siku nikimwombea mahali. Oh, sasa hivi unaishi Mombasa. Mombasa. Na Mombasa tuko na branch. Si unajua iko wapi? Hujajua? Unajua Bamburi? Unajua Bamburi? Wewe unakaa wapi? Unaona hata yule footballer na yule msichana footballer. Yeye yuko Mombasa siku hizi. Tena kuja kanisani Mombasa. Alipata kazi, nilimwambia Mungu akamsaidia akapata kazi. Sasa anakuja kanisani. Unajua Bamburi? Wewe unaishi wapi? Mtongwe Feri. Feri kwenyewe kuvuka feri. Okay, Mtongwe Feri. Tuko na branch Likoni pia. Sanjiguna. Majengo tuko Mikindani, Mikindani na Majengo tuko Mikindani, kuna branch Mikindani. Sasa mkitaka kuja Bamburi wewe, mtaka kwenda kwa Likoni, sawa, mtaka kwenda kwa Mikindani ile mtano. Sawa. Nataka kuombea kwa sababu ya stagnation. Stagnation, roho ya kukwama. Kila kitu kifanya unakwama tu. Au endeleaje? Unafanya nini? Yes. Unakuta kuna vizuizi most of time. Unakuwa na stagnation, stagnation. But Mungu atakusaidia my brother. Nataka tu ukae kwa Mungu vizuri. Na Mungu atakusaidia. Father, I'm praying for my brother. Mighty name of Jesus. I break every stagnation by the power of the Holy Ghost. Name of Jesus. Favor. Bariki kazi ya mikono yako. Mungu akaikumbuke hii kazi. Umeoa ndugu yangu?
Nataka kuoa.
Kwa sababu naona sio tuongee. Wataka kuoa kwa harusi ama wataka kuoa vipi?
Sijajua, lakini mpango kuoa.
Mna mpango wa kuoa? Si yuko. Si yuko. Lakini mnakaa kama mmeoana. Si
Hivi karibuni ndo tunafanya hivi, yaani kama tumeoana.
Sababu naona ndio maana nimekuita kando. Naona ni kama mshaoana tu. Ni ile tu sasa haujatangaza official. I speak the will of God to be upon you in the name of Jesus. Sawa. Nini nyingine kwako unaamini Mungu kando na biashara?
Naamini ya Mungu. Naamini Mungu ndio mwezesha wa kila kitu.
Ni nini uko unahitaji katika maombi?
Katika maombi.
Kile kimekufanya ukatoka Mombasa.
Kama kuna vizuizi vyovyote tu vitoke kwenye mpango wangu.
Na ndio maana nimekuambia stagnation. Usimuona nimeongea hiyo kitu. Kwa sababu hiyo ndio inakusumbua. That is the real problem iko katika maisha yako. Unaona hata nakwambia kuhusu mambo ya marriage. Kwa sababu kuna vizuizi vingi. You have not make a real decision. Bado uko katika I take a step ama mistake. Niamue ama nisiamue. Ndio uko hapo. Si ni kweli? Hapo ndio uko. Nichukue hatua ama nisichukue hatua. Sasa nimesema the will of God and every barriers siondoke kwako. Sawa. Unafanya kazi gani? Hmm? Sure.
Kwa hivyo nikupatie kamoja. Chukua basi. Wataka madaraka. Kwa hivyo unashikaga vizuri. Hebu ishikilie vile inashikiliwa. Wow, Aisa, Mungu akubariki. I want to pray. I believe ni nini tuliomba na
Breakthrough ya kazi na nilipata.
Breakthrough ya kazi. Ushainipigia simu ukasema, "Pasta, uliniombea, sasa hivi niko na nimefanikiwa na nimepata Kenya Navy." Kwa hivyo ukivaa uniform hapa tutabidi kila mtu ajifiche. My brother huyu nakumbuka sasa, alinipigia, angalia tu kwanza, alinipigia simu. Kuna wakati tuliomba na yeye hapa, akiwa hapa, akawa anaenda, uko unaenda kufanya nini?
Nilikuwa nimeenda training, alafu barua ikakataliwa na watu walikuwa wameomba.
Alikoko ameenda training ya wanajeshi, so barua ikawa imekataliwa kwa sababu kuna watu walihonga ili usiingie hiyo nafasi. So tukaomba na yeye, tulipoomba Mungu akampatia grace, akaingia, akanipigia simu. Nakumbuka nikipigiwa simu, "Sasa tuliomba, mambo yamefunguka, sasa hivi mimi ni mwanajeshi Kenya Navy." Kumbe ni wewe ndio ulinipigia simu. Sasa nakuombea madaraka. Unataka madaraka? Uko stage ngapi sasa? Stage 2. Kwa stage kubwa kabisa ni gani? Sema hiyo kubwa, maana nitakuombea utaanza kupanda juu. Wataka stage 5. Kwa hivyo stage 2 kuna stage 3. Sasa stage 3 inaitwaje? Unaijua? Tufundishe, maana mimi najua Mathayo mlango wa 2 mstari wa 12. Ukiniuliza hiyo nitakujibu yote. Mimi upande wa kule sijui.
Nifike hiyo stage 5.
Unataka kufika hiyo stage 5. Kwa hivyo ni stage ambayo iko na madaraka. Wow. Alikuwa hapa tu, nani anamkumbuka huyu? Mnamkumbuka? Kwani yeye mkumbukaji wa shirika? Hata kuna mmoja sasa yuko Eldoret. Ni soldier. Ni msichana tu alikuwa hapa anaitwa Linda. Tuliomba naye Mombasa. Alikuwa ni mshirika hapa. Tukaomba naye Mombasa. Akapata, sasa hivi mwanajeshi. Huyu mwingine ni mwanajeshi. Wewe cheza na pastor, tutakufunga. Hallelujah. So, and I'm praying for you. God is going to lift you up. The same God aliondoa vizuizi, the same God atakupatia grace. Na I thank God, kuwa humble kwa hiyo nafasi, kwa sababu Mungu atakuinua. Sawa? Just be a simple woman and God atakuexalt. Do you know that ni vile hamjuagi hapa kanisani tuko na watu ambao wako kasari. Wengine hata ni mapolisi wanakuja hapa. Wacha yule tulimwambia siku zile hapa. Kuna wengine wako hapa huwa hamwajuagi. Wengi. Ndio maana ngojaga siku zile ulete mwe nakwambia. Wametuliaga tu wako hapa. So my sister, God is going to give you grace. Na nitakuombea na Mungu atakupatia grace. The same God ameinua wengine hapa. The same God atakupatia hiyo madaraka. Wanavishwaga pete ngapi hapa? Yes, 5. Sita. Saidia na kalamu. Saidia na kalamu. This is a prophetic act naifanya. Nishikie hii nguo tu vizuri. Sita. Unashika vizuri. 2, 3, 4, 5, 6. Na upande huo pia. Kama ni hapa peke yake. Ni hapa peke yake. Baba, hizi ni alama za utukufu nimeweka kwa dada huyu. Ni mamlaka katika idara ile ambayo Mungu alimpatia. In the name of Jesus. Inaweza ikaonekana ni kawaida, but I believe it is the Spirit of God ameandika haya maneno katika shati hili. I release the grace. I release that grace.
But ukiwa soldier, anointing haitabidi soldier.